Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Wema Sepetu amepitia kipindi kigumu sana na ni miongoni mwa wasanii ambao amepitia mishali mingi sana, amezungumzwa kwa mabaya na mazuri kwa wakati mmoja, ambapo tunaona mashabiki wengine ambao hawamtakii mema wamekuwa wakimtania kwamba hana mtoto na hiyo imeonekana kama ndio fimbo ya kumchapia, lakini leo amevunja ukimya na ametoa ya moyoni. Kiukweli ukisoma na au ukisikiliza alichokizungumza Wema Sepetu utaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kimemgusa na hataki kabisa watu waweze kumsema au kumsimanga kwa staili hiyo, kwa sababu yeye mwenyewe hakupenda kuwa hivyo. Lakini kingine ni kwamba ameweza ku clarify, yani kuweka wazi kwamba yeye pia ana enjoy maisha yake pasipokuwa na mtoto, lakini pia watu wasimpangie maisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitakusomea mwanzo mwisho kwa kaa nami lakini pia nitakusomea alichokizungumza Wema Sepetu. Kaa nami mwanzo mwisho uelewe nini amechokizungumza. Kwanza kabisa Wema Sepetu amezungumza kuwa ambapo kupitia Insta story yake Wema ameandika, "Ladies and gentlemen, naomba nitoe tamko dogo, msije mkadhani naumia. No matter fact, nime accept na nime make peace na moyo wangu, msinionee huruma wapenzi, kwani mi ni wa kwanza kukosa mtoto jamani? Ah, no bana." Akaweka maua, akaendelea na paragraph nyingine akaandika, "Naomba mwaka huu tusemane kuhusu mambo mengine jamani, sio mambo ya watoto. Maisha yenyewe mafupi, tuna enjoy, to enjoy to the max. Na kingine sijui Wema hana kazi, hana nyumba, sitaki. Urithi nilioachiwa wa nyumba unatosha, tusiingiliane. Mi nikijenga nisipojenga, that's my business. Kwanza sina hata wa kumwachia urithi, ibaki hivyo. 2026 we living the good life, no questions asked." Afu akamalizia, "You heard, yani umesikia." Sasa hayo ni maneno ya Wema Sepetu, na kwa wale ambao wote ambao wanamwataka kwamba kuna baadhi ya celebrity hapa Bongo walishawahi kuzungumza pengine kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri walizungumza kwamba Wema Sepetu ni mtu ambaye hana nyumba, hana pa kukaa lakini pia Wema Sepetu hana kazi, unaona, na anatumia pesa vibaya, lakini kibaya zaidi hana mtoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli amechoka na Wema Sepetu kutoka mbele ya hadhara na kuweza kuzungumza kitu kama hiki inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna mambo ambayo yako kwenye moyo wake hapendi watu wayazungumzie kwa sababu hawajui maisha yake kiundani. Lakini pia akawapa ushauri kwamba mwaka huu bwana, tuzungumze vitu vingine kwa sababu yeye mwenyewe ameachiwa nyumba ya urithi. Kumbuka aliachiwa nyumba ya urithi na baba yake, na kwa hiyo hata kusema anatafuta hizo pesa anamtafutia nani? Kwa sababu mtoto hana. Kwa hiyo kukimbizana na dunia afu wa kumwachia hayupo. Kwa hiyo bora atumie cha urithi, afu cha urithi hata kama akifa basi kitajulikana nani atakuja kukaa kwenye hiyo nyumba, lakini watu wamwache. Lakini pia akasema kwamba ajenge asijenge, na watu wengi wanachukulia kujenga kama mafanikio, lakini kwa Wema Sepetu anakuambia kwamba kujenga wala asipojenga haimuhusu mtu yoyote. Kwa hiyo akajaribu kuwaweka wazi watu waache kumzungumzia kwa sababu yeye anaendelea na maisha yake na wao wanaendelea na maisha yao. Sasa kutokana na ujumbe huo Juma Lokole aliguswa na akariposti hicho kitu akaandika, "Wema wangu jamani, imekuwaje tena?" Maoni ya watu ambao pia wameweza kusoma ujumbe, nadhani utagundua ni kitu gani ambacho watu pia wanacho na kuweza kutoa maoni yao. Mmoja kaandika kwamba Mungu amsaidie Wema apate mtoto na atapata mimi mwaka huu na kuzaa mwakani mwanzoni mwa wa kiume, mtoto wa kiume, akimaanisha ameweza kutoa maoni yake. Huyu ni Ivan Minja au sobana akitoa maoni yake kuhusiana na Wema Sepetu. Huyu ni Don bana, kwa hiyo ameweza kumpa baraka hizo Wema Sepetu. Mmoja kaandika kwamba anaumia sana Mungu, ila tunamwombea Mungu amkumbuke, najua anachopitia.
Mungu anajibu sawa na matendo yako siku zote. Ukimwombea mwenzako mabaya anakupata wewe kwanza, afu ndo yanaenda kwa wengine. Mungu Baba, kumbuka maneno yake aliyosema kipindi cha uchaguzi. Amen. Haya, mmoja kaandika, naombea mama wote wanaotamani watoto, hasa wale waliopo kwenye ndoa wanaonyanyasika kisa kukosa mtoto mwaka huu. Mungu akufanyie miujiza kama wa Sara na Ibrahim. Mwingine akasema hata ukisoma alichoandika kinaonyesha vile anavyoumia. Kikweli nampa pole sana. Mungu ampe mtoto, maana tunajua anapenda watoto. She act like she don't care about deep down. Anatumia pia apunguze kiherehere sometimes, ukute anajifungia baraka kwa Mungu kupitia hicho kiherehere alichonacho kuhusu rais wa Malawi. Haya, mmoja kaandika, nikikumbuka alitubeza Watanzania na tarehe 9 akawatusi Gen Z, tunashindwa kumtetea, nachoka nachoka tena, na alituita mbwa, yani aliita wabongo mbwa. Sasa ni kitu ambacho wengi wamekasirika. Mmoja akasema apeleke huko mbele kama parachichi la Mbeya, ajenge bwana, akifa hiyo nyumba itakuwa ofisi za CCM sio? Mwingine akaandika una enjoy vipi bana, mtoto mtu huna na kwaje, una enjoy vipi? Wema, one day utapata mtoto, one day utapata mtoto, one day utapata mtoto basi bana. Ila wa neema iwakele. Hii ni dua, amempa dua. Manunu akigundua hana urithi atatoroka tena. It's 2026 and ni your 20th anniversary since you win Miss TZ. Manake tangu ashinde Miss Tanzania 2006 sasa hivi ni miaka 20, ni miaka 20 tangu ashinde Miss Tanzania. Kwa hiyo inatakiwa aweze kuenjoy. Mmoja kaandika kwamba da, nimelia sana isee, maneno mazito haya. Sia na Lola jamani, mtoto wa kambo. Mmoja kaandika kwamba Wema kumanyoko, kwa sababu tunakumbuka ile Wema, nyimbo ya Remmy Ongala. Mwingine akasema kwani vijana wa mkoani hatuwezi shirikiana tukampa Miss Wema hii baraka ambayo anaitamani kila siku? Mimi sidhani kama kuna mwanamke au mwanaume anayemjua Mungu akambeza mwenzake vitu ambavyo viko out of her control. Mwacheni msichana mdogo, watoto wa Mungu ndio anatoa, sio? Kwa hiyo watoto huwa wanatolewa na Mungu na baraka inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anayefahamu baraka inakuja vipi. Kwa hiyo kila mtu abie stay safe na vitu kama hivyo. Yeah, do good, live good. Sasa mmoja kaandika, mbona uandike kama huumii? Nyumba huna, toto huna, nuna nuna. Akimwambia inabidi hawezi kununa. Mmoja kaandika kwamba Wema moya njoo Muhimbili tunapandikiza dia, au sio bwana? Kwa hiyo wamekaribishwa Muhimbili pale waweze kumpandikiza mtoto. So maoni ni kama hayo. Je, una lipi la kuongeza kuhusiana na hayo maneno ya Wema Sepetu kwa wale ambao wanamsema kuhusiana na kukosa mtoto, hajajenga, hana kazi? Una lipi la kuongezea hapo? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.